Ni kitu gani ambacho kiliwasukuma kuandaa mashindano kama haya? Lakini pia hamjaweka kiingilio, mmeweka bure. Nini ambacho kilipelekea mpaka kuweka bonanza hili na kuchukua gharama kubwa ya ng'ombe ambaye thamani yake inafika karibia 700,000? Nini ambacho kimewasukuma kwa wakati huu?
Huwa kila ikifika mwaka tunakuwa na tamasha la Simba Day, tunachangia vitu tofauti tofauti. Mwaka huu kiongozi wetu Mheshimiwa Said Timamy akatushauri uongozi wa sisi, uongozi wetu, jamani, kwa nini tusiandae michezo tukawajumuisha watu tofauti tofauti ili tuli nini? Sisi tukaamua, tukamwambia sawa, haina shida. Tukaandaa mechi ya kwanza, ilivyoonekana mvuto mkubwa zaidi, kiongozi akasema mimi nitatoa ng'ombe. Tukamwambia sawa, haina shida, tukashirikiana naye, tukaona tuliandae jambo hili.
Mheshimiwa, hawa unaona ni wananchi wa Kilwa Masoko na nje ya Kilwa Masoko, lakini tumejumuika pamoja kuja katika bonanza. Nini ambacho kilipelekea kuanzisha bonanza hili na kukusanya vijana kuangalia vipaji vyao vya wilaya ya Kilwa? Karibu.
Mimi naitwa Said Ali Timamy, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Kilwa. Ndani ya ilani yetu kuna swala la michezo, na mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu michezo inaunganisha undugu, michezo inaleta afya, michezo inaleta amani ndani ya nchi yetu, lakini michezo inakusanya vijana. Na nikaona tunapokwenda ni tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Nikaona kwamba tukilifanyisha matamasha kama haya tutawastua vijana wengi waweze kwenda kujiandikisha kwa wingi kwenye kujiandikisha daftari la kupiga kura. Lakini kwenye kuchukua nafasi za uongozi, napenda sana vijana wajitokeze wakachukue fomu ili wawe viongozi wetu, kwa sababu vijana ndio wenye maono na vijana ndio damu changa katika kuongeza jambo letu. Lakini vile vile kwa michezo, Chama cha Mapinduzi inataka kwanza kuumalizia uwanja. Ukishamalizika, tutahakikisha kwamba kila mwezi au baada ya miezi miwili tutakuwa tunafanyisha matamasha kama haya. Lakini mwezi huu wa 8 katika tarehe 30 huenda tukaweka tamasha kubwa kabisa kati ya Simba na Yanga wakivinja na Masoko. Tutacheza ndani ya uwanja huu tena. Hayo yote lengo ni kuimarisha vijana wetu, kuweka sawa vijana wetu na kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi inasimamia michezo sawa na ilani yetu inavyoeleza.
Hilo ni moja katika michezo, anajitolea sana. Tumeshirikiana naye mambo mbalimbali ya kimichezo, na katika maendeleo pia tunashirikiana naye, licha ya kuwa ni kiongozi wa chama, lakini ana act wakati mwingine kama kiongozi wa serikali, anafanya shughuli za kiserikali. Kwa kweli tunahamasisha ujenzi wa shule, tunahamasisha ujenzi wa barabara, anahamasisha utengenezaji madawati kwenye shule, zahanati, na katika kila nyanja ya kimaendeleo anakuwepo. Hata juzi wakati anafungua tawi la CCM pale Masoko, aliwaambia wakazi wa Miina kwamba watarajie shule ya msingi itakuja. Ameshaomba kwa mkurugenzi na wanalipambania hilo. Ina maana sasa ile kero ya shule ya msingi inaenda kutatuliwa kule kwa wakazi wa Miina, ambapo wazazi wao wale watoto walikuwa wanatembea umbali mrefu kuwaleta shule. Wengine wanaenda Mnazi Mmoja, wengine wanakuja shule ya msingi Masoko mjini, lakini sasa hivi watakuwa wanasoma kule, na hii itawasaidia wale watoto na hatari mbalimbali kama vile kuvuka barabara, kuna magari na nini. Kwa hiyo Saidi ninavyomfahamu mimi katika kipindi ambacho nimeishi naye hapa Kilwa Masoko, ni kiongozi mzuri, ana roho nzuri, anasikiliza watu, ana heshima, taazima, anamsikiliza kila mtu, hata ukimsalimia mnaongea, anasimama njiani, kuliko viongozi wengi wanaopata vyeo vya kisiasa au hata vya kijamii, huwa ndio mmeagana, ni hamsalimiani, watu mnakuwa muonani, hata ukimpigia simu anaweza asipokee, lakini Saidi anampigia simu mtu yoyote anapokea, na hata ukimtafuta Saidi kwenye simu mnaongea, na kama anaona uende unaenda unakutana naye na tunashirikiana naye kwenye mambo mbalimbali. Kwangu mimi ni aina ya kiongozi wa kipekee kabisa kuwahi kumuona katika ukanda huu wa huku kusini, kuanzia Lindi hapa Masoko na sehemu zingine ambazo nimewahi kupita.
Unamuona wapi Said Timamy kama ataendelea kusimama katika misingi hiyo hiyo ambayo yuko nayo?
Namuona anaenda na safari ndefu, anaweza kuja kuwa siku moja kiongozi mkubwa sana, kwa sababu kiongozi ni kioo cha jamii. Sasa jamii inakuangalia wewe jinsi gani unavyoishi nao. Ukiishi nao vizuri, Basi watakupendekeza kutoka pale ulipo usogee sehemu nyingine ambapo unaweza kuwafanyia mazuri zaidi kuliko unaofanya sasa. Kwa sababu kama unaweza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa mfano, umefanya vizuri, watu watakusogeza kwenye udiwani. Ukiwa diwani umefanya vizuri, watu wasema sasa hapa kwenye udiwani inatosha, uwe mbunge. Ukiwa mbunge watasema uwe waziri. Waziri unaweza kuja kuwa hata rais. Lakini kwa sasa hivi Saidi ninavyomuona mpaka hapa alipofikia anafanya vizuri na namuona anaweza kuja kuwa kiongozi mkubwa baadaye. Kuwa hata mwenyekiti wa CCM wa mkoa anaweza kuwa, kwa sababu kama anaweza kutusaidia sisi Kilwa akiwa mwenyekiti wa CCM wa wilaya, anaweza kufanya vizuri katika level ya mkoa.
Kilwa tuna matatizo mengi sana ambapo viongozi wanakuja mara nyingi wamekuwa wakishindwa kusimamia kuyatatua yale matatizo ambayo tuko nayo. Unafikiri kwa kumtumia Said Timamy tunaweza tukafanikiwa?
Tunaweza tukafanikiwa kwa sababu uongozi ni wito. Uongozi ni wito. Kiongozi unaweza kupressurize maendeleo na kuwapushi wale wanaotakiwa kuleta maendeleo. Kama kuna kiongozi mzembe, Saidi tumempa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ambao anatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ambao iko Chama cha Mapinduzi imekiweka serikali madarakani. Kwa hiyo watendaji wote wa serikali maana yake ni wapo chini ya Chama cha Mapinduzi ambao ndio wanatekeleza ilani ya CCM. Sasa kama mwenyekiti anawapushi wale, labda kama afisa elimu anampushi, mhandisi anampushi, afisa gani sijui ambaye anatakiwa play part kwenye jambo lake, mwenyekiti akiwa mkali akiwapushi, basi tunaweza tukatatua changamoto za tukabili. Kwa mfano kama hatuna maji, Saidi ana uwezo wa kumuita engineer maji akamwambia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi CCM inasema kwenye ibara fulani 1 2 3 kuhusu maji. Vipi, mbona sioni kuleta maji? Kwa hiyo ina maana yule mtu anaweza akishindikizwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndo anatekeleza ilani ya uchaguzi ya chama chake, basi atatatua lile jambo kwa haraka. Sasa tukimpata kiongozi ambaye pressurize maendeleo, maendeleo hayaje. Lakini tukimpata kiongozi kama Saidi ambaye ana pressurize maendeleo, basi maendeleo yanaweza kupatikana.